Taarifa zinazotufikia kwenye meza yetu ya habari sasa hivi ni kuwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hatimaye ameweza kuchukua hatua kubwa baada ya kufahamu ya kuwa muungano wa Azimio unaelekea kusambaratika. Hii inaibuka siku chache tu baada ya chama cha JUBILEE kikiongozwa naye Sabina Chege kuweza kutishia ya kuwa kitaweza kujiondoa ndani ya Azimio na hata kuweza kuungana na chama cha Kenya Kwanza. Kulingana na gazeti la The Star siku ya leo, imeweza kufichua ya kuwa Uhuru Kenyatta ameweza kuandaa mkutano wa haraka siku ya jana naye kinara wa ODM Raila Odinga pamoja na kinara wa Wiper Chief Kalonzo Musyoka ili tu waweze kuongelea mada hiyo au ugomvi unaoendelea kati ya wanachama wa Azimio. Hata hivyo, shukrani kubwa kwa mkutano huo wake Uhuru Kenyatta, ambapo kwa sasa hivi imesemekana ya kuwa ugomvi huo umeweza kutatuliwa ndani ya Azimio na sasa hivi muungano huo au chama hicho kiko imara. Kupitia gazeti la The Star aliweza kuongea the Senate Minority Leader Stewart Madzayo, ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Kilifi, alizungumza na kusema hivi: "We have had discussions and consultation with our principals and we want to make it clear to Kenyans and the public at large that as Azimio in the Senate we are one and working as a team." Seneta huyo wa Kilifi aliweza kufichua. Hata hivyo, ugomvi huu uliibuka kwa kuwa ama kwa madai ya JUBILEE ya kuweza kudai ya kuwa chama cha ODM kina ulafi wa kuweza kupata vyeo au viti vingi ndani ya chama hicho baada ya baadhi ya viongozi wa JUBILEE kuweza kung'olewa katika nafasi walizoweza kupewa. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na taarifa hizi kuhusiana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.